Karibu katika Kahawa na Beda Msimbe, na leo hii niko na ndugu yangu mmoja kutoka Katavi ambapo tutazungumzia masuala mbalimbali yanayohusu mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi Katavi na jinsi yanavyoweza kufanikisha taratibu na kanuni na hasa maelekezo ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi hiki, hebu tujione kwamba tuko Katavi, alafu tuone wenzetu Katavi wanafanya kitu gani. Karibu.
Nashukuru mwandishi wa habari Mr. Beda Msimbe. Mimi naitwa Eden Ezekiel Waimba, natokea Katavi, na mimi ni mkurugenzi wa taasisi inayoitwa Useve Development Society ambayo inatekeleza majukumu yake katika mkoa wa Katavi, lakini pia ni mwakilishi wa mashirika sio ya serikali katika mkoa wa Katavi. Sisi Katavi, cha kwanza tumekuwa tukishiriki shughuli nyingi na mashirika ambayo yako Katavi yanashiriki katika shughuli mbalimbali kutokana na kila mmoja na eneo lake, lakini sisi kama UDESO tumekuwa tukishiriki katika masuala ya kwenye masuala ya haki za binadamu, kwa maana ya kupambana na mila potofu kama vile Chagulaga ambayo inaendelea katika mkoa wetu wa Katavi katika maeneo mbalimbali, lakini hasa kule katika halmashauri ya Mpimbwe. Lakini pia tumekuwa tukifanya kazi kwa kushirikiana na Wajibu Institute kwenye masuala ya accountability. Tumekuwa tukiwezesha jamii, vijana, wanawake na watu wenye ulemavu waweze kushiriki katika kutambua rasilimali za umma, lakini pia kufanya ufuatiliaji wa rasilimali hizo kwa kushirikiana na halmashauri ya Mpimbwe. Lakini pia tumekuwa tukifanya kazi mbalimbali za kupambana na magonjwa kama HIV kwa maana ya kutoa elimu kwenye mashule, lakini kushiriki kwenye kikao maalum cha CMAG ambacho kiko kinaendeshwa katika halmashauri yetu ya Mpimbwe. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukitoa ushauri mbalimbali, lakini ushirikiano ni mzuri. Lakini sambamba na hilo tumekuwa tukishirikiana na Wajibu Institute katika kufanya kazi za accountability ambazo zimesaidia kufanya mabadiliko katika halmashauri ya Mpimbwe pamoja na halmashauri ya Kibiti. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa mafunzo mbalimbali ambayo yamewezesha makundi hayo ili kushiriki katika kufanya shughuli hizo kwa kupitia sekta ya elimu. Lakini pia sisi kama taasisi ya UDESO tuliweza kubahatika kupata fedha kutoka mfuko wa maendeleo wa dunia ambao ni unafadhiliwa na UNDP kupitia GF. Mfuko huu tuliomba pesa kwa ajili ya kufanya urejeshaji wa uoto wa asili katika vijiji viwili vya Kibaoni pamoja na Mirumba, ambavyo uoto huu ambao tunazungumza uliharibika sana katika maeneo yetu ya WMA. Kuna WMA kule ya Mpimbwe ambayo imekuwa ikiathirika sana na shughuli za kibinadamu ambazo mle ndani wanaenda kufanya shughuli za kilimo pamoja na kuchungia ng'ombe na kukata kuni. Lakini sisi baada ya kufanya tathmini ndogo tuligundua karibu eka 250 zilikuwa zimeathiriwa. Kwa hiyo tulifanya uoteshaji wa miti wa miche ya miti na kwenda kufanya urejeshaji wa uoto mle, tuliweza kupanda. Kwa hiyo tulifanikiwa kupanda kama eka 27. Kwa hiyo miti zaidi ya 40,000 ilitumika katika kufanya urejeshaji. Lakini pia kwa kutumia rasilimali hizo hizo kutoka UNDP tuliweza kugawa miche mbalimbali kwenye vijiji vitatu ambavyo viko pale, na tuliweza kupanda miti ya matunda ambayo iliweza kusaidia kugawa kwa wazee pamoja na shule za msingi na sekondari ambazo ziko katika maeneo yetu. Lakini pia kwa kushirikiana na serikali, mbunge wetu ambaye ni Mheshimiwa Geoffrey Pinda ameweza kutusupport shilingi milioni 5 kutoka kwenye mfuko wa jimbo, ambao tunatarajia pia kuongeza nguvu katika upandaji wa ile miti. Lakini sambamba na hilo, ushiriki wa serikali ni mkubwa kwa sababu tuliweza pia kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama.
Salama pamoja na wananchi kuhakikisha tunapanda miti katika maeneo hayo. Sambamba na hilo, kama mwenye mwakilishi wa NGO mkoa wa Katavi, ninaona uwepo wa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu kwa sasa umeanza kutusaidia sisi kama asasi ndogo kuweza kufanya kazi pamoja na serikali, lakini kuweza kupata ufadhili. Nikiangalia katika halmashauri kuna NGO, katika halmashauri zetu kila halmashauri kuna NGO, lakini kila NGO inafanya kazi. Kwa hiyo tunaona kabisa ni mabadiliko makubwa, lakini serikali pia inatusaidia ili tuweze kutekeleza malengo yetu.
Hii Chagulaga ikuwaje? Yaani inakuwaje Chagulaga? Hai mambo ya Wasukuma hao. Unaweza kutuambia ukali wake mpaka sasa hivi ukoje, historia yake kidogo na ukali wake, na nyinyi mmeweza kudhibiti kiasi gani?
Chagulaga pale, unajua Mpimbwe ni eneo ambalo asili yake ni kabila la Wapimbwe. Kwa hiyo miaka hii ya 90 baada ya Wasukuma kugundua kwamba ni eneo ambalo ni fertile land, wamehamia kwa kasi. Kwa hiyo katika kuhamia kwa kasi uchumi ukapanda. Kwa hiyo pia na kuzaliana kwa Wasukuma kumekuwa kukubwa. Kwa hiyo na Wasukuma kule Mpimbwe wako wa matabaka. Kuna Wasukuma ambao wanashangaa tukio la matukio haya ya Chagulaga. Lakini kwa sababu kuna watu ambao wanaendeleza mila, ila hawajui kwamba zile mila ni potofu, ila wao wanaendelea kutokana na mazingira walionayo. Kwa hiyo vijana wengi wa Kisukuma ambao wako kwenye maeneo yetu hawajapata elimu. Kwa hiyo unaweza kukuta anayefanya Chagulaga hata darasa la 7 jana ameishia labda la pili au la kwanza. Kwa hiyo wanadili na ufugaji. Kwa hiyo wanapotoka kule kwenye kufuga huko maporini, wanaibukia mjini. Kwa hiyo wanakuja na ile kacha yao. Sasa ile kacha yao na wenyewe wana experience kubwa. Wanajua kabisa binti yule pale ni Msukuma. Hawagusi makabila mengine, wanagusa Wasukuma. Kwa hiyo sasa akimkuta binti labda miaka 12, 13, 14, 15, yeye anafanya Chagulaga. Ni mila potofu. Kwanza imekuwa ikipingwa vikali na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu pia ameshawahi kutoa matamko mbalimbali kuhusiana na kupambana na Chagulaga. Mzee wetu Mizengo Pinda, mkuu wa mkoa wa Katavi pia amezungumzia swala la kupinga kuwepo kwa Chagulaga. Mbunge wetu amepinga, pamoja na jamii ambayo sio wenye kabila hilo ambao hawaipendi kabisa, wanaona ni sehemu ya udhalilishaji wa mtoto wa kike, kwa sababu Chagulaga imekuwa ikitumiwa na vijana wa Kisukuma. Wanavizia watoto wa kike wenye jamii ya Kisukuma ambao wako chini ya miaka 18. Kwa hiyo tunaona watoto wa miaka 18 kwa kupitia Chagulaga wanaolewa, wanaacha shule. Kwa hiyo sisi tunaona kabisa hili ni tendo baya. Mimi mwenyewe mwaka 2022 nilikuta vijana wa Kisukuma kama 100 na kama 50 na kitu hivi wanang'ang'ania kumfanyia Chagulaga mtoto ambaye alikuwa anasoma shule. Kwa hiyo nilipambana na kuweza kumtoa yule binti na baadaye kuhakikisha yule mtoto anarudi shuleni. Kwa hiyo yule mtoto wa kike aliweza kurudi shuleni na kuweza kuendelea na masomo yake vizuri, lakini niliweza kumkabidhi ofisi ya mtendaji, wakamrudisha shuleni na akamaliza shule ya msingi. Kwa hiyo unaona kabisa kabisa watoto vijana wa Kisukuma wanatumia mfumo wa kuwahadaa mabinti wa chini ya miaka 18 wasiweze kwenda shuleni, kitu ambacho taasisi yetu kwa kushirikiana na serikali tumeweza kupiga vita, ingawa tunahitaji zaidi nguvu ili tuweze kuendelea kutoa elimu na kuhakikisha wale wanaoathirika na matukio kama haya waweze kupata msaada.
Hivi hii Chagulaga inafanyikaje? Yaani Utupe kidogo maelezo hii Chagulaga inafanyikaje, yaani ni nini mtiririko wake, ili watu waelewe umuhimu wake na njama halisi inachofanyika pale.
Kwa namna ambavyo wanafanya, kwa uelewa wangu na ninavyoona, ni kwamba vijana wa Kisukuma wanapotaka kuoa wanakuwa kikundi kuanzia vijana 10 mpaka 20 ambao wako tayari kuoa. Kwa hiyo wanavizia mabinti, lakini mabinti wanaowavizia ni mabinti wale wadogo, wale chini ya miaka 18, wanapotumwa na wazazi wao kwenda sokoni, wanapotumwa na wazazi wao kwenda shambani, wanapotumwa na wazazi wao kwenda shuleni, wanapotumwa na wazazi wao kushiriki majukumu mengine ya kijamii, lakini hasa hasa kwenye sherehe za kimila. Kwa hiyo kwenye sherehe za kimila za Wasukuma hawa mabinti wanakuwa wengi sana. Kwa hiyo wanapokuwa wamemaliza ile sherehe, wanaporudi nyumbani, vijana wa Kisukuma wanawafukuza kama vile mnyama simba au nyati au mbuzi anaofukuza binti. Kwa hiyo hawana muda wa kukaa na kujadiliana kwamba wewe unasoma au usomi. Wao wanachoangalia ni binti. Wakisha mzingira wanamkamata mkono, hata kama ilikuwa ni kilomita 20. Hawamwachii, wanaongea naye, wanaongea kwa zamu, lakini wakiona kama wanashindana wanamvuta binti, wanaondoka naye, hata wazazi hawana taarifa. Kwa hiyo haijalishi kama yule ni binti mwenye umri mdogo, wao wanafanya hicho kitendo. Lakini pia mila za Kisukuma, wakina mama wakiona binti mdogo hajaolewa wanampeleka kwa mganga wa kienyeji, wanamfanyia dawa ili apendwe na wanaume. Kwa hiyo wanaona wanajisikia vibaya kama binti apate wanaume. Kwa hiyo zile dawa za kienyeji zinaleta mvuto kwa mtoto wa kike ili wale vijana wa kiume wa Kisukuma wamfanyie Chagulaga. Kwa hiyo tendo hilo sisi tunaliona ni ukiukaji wa haki za binadamu. Kwa hiyo tunajaribu kutoa elimu kwenye jamii kwa kushirikiana na madawati ya kijinsia, lakini bado kwa sababu elimu hii haikufanyika ipasavyo, kwa maana tulishirikiana na Women Fund tukafanya kwenye vijiji vitatu, lakini bado eneo letu kuna kata karibu 9 na zote zinahitaji elimu. Kwa hiyo baada ya pesa ile kuisha, kwa hiyo tumeshindwa kuendelea. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba kuna haja ya kupata msaada zaidi au wadau wengine wakiongezeka ili tuweze kumaliza ile tatizo au kupunguza. Lakini tatizo hili linatokea sana wakati wa kiangazi, hasa wazazi wanapokuwa wana pesa na vijana wao wanakuwa huru kufanya hilo jambo. Lakini sambamba na hilo, hao vijana wanakuwa wameshika fimbo. Kwa hiyo wale makabila mengine ambao hawaipendi hii Chagulaga, wakionyesha nia ya kuikataa, wanaenda wanawapiga fimbo. Kwa hiyo inakuwa kama ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Lakini kitu ambacho kinajitokeza zaidi ni kwamba yule binti hata kama anatembea kilomita 7 au 10 kutoka alikotumwa na mzazi wake, anakuwa hawezi kupata nafasi hata kujisaidia. Kwa hiyo kama ana haja kubwa atamalizia kwenye nguo, kama ana haja ndogo atamalizia kwenye nguo, kama ana njaa hawezi kula, kwa sababu anakuwa amezungukwa na wale vijana wa Kisukuma. Ni vijana, ni majiant ambao huwezi kupambana nao kama huna silaha. Kwa hiyo kwa mazingira hayo wao wanatumia namna hiyo kupata wake. Kwa hiyo wale ambao wamekuwa wamewataimu, akikubali anaenda kumwoa, lakini yeye binti na yeye kwa sababu hajasoma hajui madhara kwamba mimi nitakapoolewa nikiwa na umri mdogo naweza nikapata ujauzito sawa, lakini ujauzito huo unakuwa sio wa maamuzi yake, amekuwa forced. Na ukiangalia unakuta wale waliofanyiwa hivyo wengi wakishapata uelewa wa kujitambua, zile ndoa hazidumu. Lakini pia hata ukiangalia takwimu kwenye mahospitali yetu unakuta mabinti wengi ambao wameolewa kwa mtindo huo ni wengi wenye asili hiyo, ambao wamepata ujauzito wakiwa wana umri mdogo, ni jamii hiyo hiyo, na walioacha shule wengi ni jamii hiyo hiyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna haja ya Nguvu kwenye hili jambo la Chagulaga kwamba kuiondoa au kuifanya hiyo kuimodern.
Inaonekana tatizo la Chagulaga bado ni kubwa. Mikakati yenu nyie,
Sisi kama taasisi ya UDESO mikakati yetu ni kwanza, kwenye mpango mkakati wa taasisi, eneo tulipo kwenye kazi yoyote tunayoifanya, tumeendelea kutoa elimu, lakini pia mkakati wetu mwingine ni kuendelea kuishirikisha serikali ili na yenyewe kwa kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama katika maeneo yetu viweze kutumika kuhakikisha lile eneo katika eneo la maeneo ambayo Chagulaga inafanyika waweze kuikomesha kwa kutumia mfumo huu.
Ninyi katika miaka 4 hii ya utawala wa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, nini mmefaidika na nini mmeifaidisha nchi?
Sisi kama taasisi ya UDESO kwanza tuna furaha kupata mama ambaye ni rais ambaye ametokana na uzao wa taasisi hizi, na yeye amekuwa akishiriki kwenye masuala ya NGO toka zamani. Kwa hiyo amekuwa akisaidia sana uendelevu wa mashirika yetu, si UDESO peke yake. Amekuwa anapiga chapuo sana taasisi zetu hizi ama mashirika sio ya kiserikali yaweze kufanya kazi kwa kufuata taratibu na sheria kwa kushirikiana na serikali. Lakini sisi kama UDESO kwa kupitia kauli mbiu hiyo hiyo ya mama tumeweza kushirikiana na serikali vizuri na kazi zetu zinaenda vizuri. Lakini pia tunapata misaada mbalimbali kutoka kwa wadau wa ndani wa nje. Kwa mfano, tuna mdau UNDP ambao ni international, tuna Wajibu Institute ambao tunafanya nao kazi kwa uhuru, tunafanya nao vizuri kwa faida ya jamii. Kwa hiyo taasisi kwa mfano zote hizi mbili kati ya Wajibu Institute pamoja na UNDP tunafanya nao kazi vizuri ambazo zinaleta matokeo makubwa kwa jamii. Lakini pia tunafanya kazi na Basic Internet Foundation ambayo iko Norway, ambayo tunapata vifaa vya internet tumeweza kuvigawa kwenye maeneo ya mkoa wa Katavi kwa maana ya shule za msingi pamoja na sekondari, vinatumika vizuri. Kwa hiyo uwezeshaji wa serikali unaofanywa na kupitia wawakilishi wa Mama Samia, wa rais wetu, tunaunga mkono sisi kama UDESO, lakini pia kama mwakilishi wa NGO wa Katavi, mimi ninaona kabisa Katavi matokeo ni makubwa sasa. Ushiriki wa NGO kwenye kila eneo tunaona ni mkubwa na matokeo yanaonekana.
Kwa hakika kuna maendeleo makubwa sana huko Katavi. UDESO wamefanya wajibu wao. Kuna shida huku, kuna Chagulaga. Hili ni tatizo, na umesikia kabisa Bwana Edwin alivyokuwa anazungumza kwa uchungu kuhusu Chagulaga. Lakini kuna mafanikio yapo ambayo yanaonyesha kwamba elimu inaendelea kutolewa dhidi ya Chagulaga, lakini vile vile kuna masuala ya hali ya kisasa ya mawasiliano internet, ambapo mashule yetu yameweza kuwezeshwa internet na mashule. Mpaka wakati ujao, mimi ni Beda Msimbe, asanteni sana.